Ebana, huenda ni kweli Zuchu ni mjamzito, na hili limenishtua hata mimi mara baada ya kuona mtu wa karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz, ama naweza nikasema ni mwanafamilia kwa upande ule wa Diamond Platnumz, akilizungumzia hili tena kwa kuposti kabisa. Ni kitu ambacho hakika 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 kimeshtua watu wengi sana, na kile ambacho wengi sana walikuwa wakikihisi. Hata mimi nimekuwa nikikusogezea habari kadha wa kadha za muonekano wa Zuchu kwenye mavazi yake nowadays. Zuchu najua ni mtu wa mazoezi sana, na the way alivyo, unajua wasanii wengi ama mastaa wengi wa kike huwa hawapendi vitambi, na hata wa kiume pia, lakini wa kike ni zaidi. Na ndio maana ukijaribu kuwatazama hata vyakula wanavyotumia, diet wanazofanya, mazoezi wanayofanya, ni yanaonyesha kabisa yani kwamba ni kuna namna fulani ya ile kutumia ile yani ya kukata tumbo, ama si watu ambao hawapendi sana vitambi ama ni nini. Lakini sasa hii watu wengi sana wakawa wanasema mbona kama Zuchu jamani, mbona akivaa hivi katumbo kanaonekana ni mjamzito ama nini? Wengi sana wamehisi hivyo kwa sababu wanaelewa tayari ni wapo kwenye ndoa, na Zuchu alishasema kwamba mpaka atakapoolewa na Diamond Platnumz ndipo atakapomzalia. Sasa Juma Lokole kama Juma Lokole, mtu wa karibu na familia ya Diamond Platnumz, kuna kitu ambacho amekiandika kupitia kwenye Instagram page yake, ni kama kimezua taharuki hivi na mjadala mzito, huku wengine wakithibitisha hivyo kwamba huenda ni kweli Bibi Zuchu akawa ni mjamzito, kwa sababu mpaka mtu kuongea hivi tena kwa msisitizo kabisa, tena kwa herufi kubwa kabisa, basi huenda kweli kabisa kipo, yani lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Sometimes umbea wa Juma Lokole unakuwaga na ukweli, muda mwingine unakuwaga na uongo. Ni katika moja kati ya video ambayo ili trend sana kwa siku ya jana, nilikusogezea story yake namna ambavyo Diamond Platnumz na Zuchu ama Zuchu akibebwa bana na mpenzi wake Diamond Platnumz pale studio. Yes, walikuwa studio na Nandy pia alikuwepo hapo, na mambo mengi sana yalitokea, walienda kuwafuata waume zao. Sasa ile Zuchu mara baada ya kumwona Diamond nini akamuao akambeba makisi kama yote. Sasa ile kumbeba, sasa Juma Lokole akaipost hiyo video alafu akaandika, jamani taratibu bosi, ujauzito utatoka, ila kuwa na mwanamke mwembamba kuna raha yake jamani. Zuchu kavaa kicheni kinang'aa kwa mbali. Hapa alikuwa anazungumzia ile shanga ambayo inaonekana kwenye kiuno cha Zuchu. Lakini zingatia hiki ambacho ameanza kukiandika hapa kwa herufi kubwa, ameandika jamani taratibu bosi, ujauzito utatoka. Kwa hiyo ni kama anamwambia Diamond hivyo ulivyombeba ni kama umemng'ang'ania fulani hivi, ni kama unamkandamiza. Kwa hiyo kuna namna, yani unajua mtu akiwa ni mjamzito, hata kama ni mimba changa, kuna baadhi ya vitu anashauriwa asivifanye ili kuendelea kulinda kile kilicho tumboni kiendelee kuwa na maisha mpaka mwisho wake. Kwa hiyo kuna namna hapa sasa anamwambia taratibu Diamond Platnumz, ile iko kiumbe ama hiyo mimba ama huo ujauzito wa Bibi Zuchu usiweze kutoka. Ni maneno yake aliyoyaandika huku akiambatanisha na hiyo video. Misi anamaanisha Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo anamwambia Diamond Platnumz mbebe taratibu. Ehe, yani usikinyanyase iko kiumbe ambacho kiko tumboni. Ila watu wengi sana wakaja na comment tofauti tofauti kuona kwamba jamani haya ni mambo ambayo tayari tushashuhudia sana. Kwa hiyo Zuchu asijione yeye ndio yeye, kwa sababu kama kubebwa Zari kashawahi kubebwa. Unajua kama kubebwa Tanasha ameshawahi kubebwa. Kama kubebwa tayari tulishafanyiwa sherehe nyingi sana, yani zilishapita vitu vingi sana kwenye ulimwengu huu, kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na watu wake. Kwa hiyo ni kama watu anasema hakuna hapo cha tofauti, yaani hakuna cha tofauti, unaona. Huyu hapa alicomment akasema Zuchu anaogopa kutoa kibegi chake chini. Ehe, Ommy Dimpoz yupo asije akapoteza simu, ni ugomvi huu wa Ndaro ama utani wake. Lakini mwingine alicomment akasema hata Zari alibebwa hivi hivi, Tanasha alifanyiwa sherehe tuliona nchi nzima, au nina wivu? Kwa hiyo watu anamwambia yani kwamba hata Zari alishawahi kubebwa, lakini Tanasha alifanyiwa sherehe ile ya birthday, unakumbuka, ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka gani sijui yule. Unaona kama miaka mitatu minne iliyopita hivi, ambapo alifanyiwa pamoja na mama yake mkwe. Tuliona namna ambavyo ilikuwa hivyo, lakini pia alikuwa ni mjamzito, mimba ni kubwa kabisa, ilikuwa si ni miezi 7 ama mingapi ile. Kwa hiyo tuliweza kushuhudia vitu hivyo pia. Kwa hiyo ni kama naviona ni vya kawaida. Mwingine alicomment akasema sisi vibonge tutabebwa na kimbunga tu, kwa sababu hapo Juma Lokole amesema kwamba yani Kuna labda yani ukiwa na mpenzi mwembamba ni raha, yani vyovyote vile unaweza ukampeleka. Lakini mwingine alicomment akasema tuliofurahia kuwaona hivi tuko wapi? Mwingine alicomment akasema hata mfanyeje best couple ni ya JP jamani. Yani kwamba anamwambia Diamond na Zuchu hata kama mfanyeje, lakini best couple inabaki kuwa ya Juma, ya Jux, yani ya Jux pamoja na Prince. Mwingine alicomment akasema sasa hivi Zuchu ana furaha. Huyu mwingine alicomment akasema tunasubiria sherehe kwa hamu, sherehe kubwa haijawahi tokea Afrika Mashariki na Kati. Mwingine alicomment akasema sijui kwa nini hata hawapendezi, yani kuna kitu iko ofu. Yani kwamba yani hata kama yeye akiwaona hivyo anaona kama bado tu, yani hawapendezi, yani hawavutii. Huyu amecomment akasema mwili kama wa Zuchu tayari nao jamani, bado tu akunibeba. Huyu anasema kuna sisi tutabebwa na maombi, lakini huyu anasema da, kwa hiyo mimi kubebwa hivi ni sahau. Lakini mwingine akauliza unamaanisha nini Juma kwamba bibi Zuchu ni mjamzito? Mwingine alicomment akasema bi harusi na bwana harusi. Huyu anasema kwamba ila Juma we kiboko umehakikisha umbea wote umewasilisha kwa wakati mmoja. Anamwambia Juma Lokole, yani kweli wewe ni kiboko, yani umehakikisha ule umbea wote umeufikisha, yani umeuleta kwetu, umewasilisha yani kwa dakika moja, kwa sababu hapo wamezungumzia kuhusiana na ujauzito, pengine ndo huo umbea ambao alitamani kutuambia siku nyingi, ila hakupata nafasi ya kutuambia kama bibi Zuchu ni mjamzito, ila amekuja kutuambia hapa akiwa ukimtaka bosi wake asimbebe kwa namna hiyo bibi Zuchu, kwa sababu ujauzito unaweza ukatoka. Mwingine alicomment akasema hii ndio raha ya kuwa na mke mdogo pale mnapoanza jamani. Mwingine alicomment akasema bosi na mkewe. Huyu anasema dada, si mnaona Zuhura kabebwa na pochi yake. Haya, lakini mwingine alicomment akasema hilo pochi linabeba hadi dhambi zangu, na wewe unayesoma comment na nafasi inabaki. Haya, mwingine alicomment akasema tulioangalia zaidi ya mara mbili tujuane na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kimezungumzwa, unaona? Kama huyu anasema anyway. Huyu mwingine alicomment akasema ndio raha ya kamwili kadogo kwa mfano, unaona. Kwa hiyo hivyo yani. Huyu anasema na Diamond siamue tu atulie jamani. Unaona. Kwa hiyo iko hivi jamani, ni posti ambayo Juma Lokole ameposti, lakini akasema kwamba jamani, taratibu bosi, ujauzito utatoka. Alafu akaandika kitu kingine kwamba ila kuwa na mwanamke mwembamba kuna raha yake jamani. Kwa ni kama amezungumzia vitu viwili kwa wakati mmoja, ambacho iko kitu kingine sasa watu wanakitafakari zaidi, na hata mimi kinimenipa kutafakari zaidi kwamba kile ambacho kinahisiwa na muonekano wa Zuchu wa sasa hivi akivaa nguo zinazombana kitambi kitambi kuonekana, je, ni kweli kabisa ni mjamzito ameamua kumzalia Diamond Platnumz kwa namna hii, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Nawe pia unalionaje hili jambo? Ni kodi ya Juma Lokole ni kweli kabisa? Maana unajua unaweza ukapuzia, lakini mwisho wa siku unaweza kusema afu Juma alisemaga, sema tu alisemaga kwa matani ila hatukumuelewa. Ila ndio hivyo kitu kimekuja kuhappen ama kutokea kwa namna hiyo. Hebu achilia comment yako juu ya hii. Je, unaamini ni kweli Zuchu mjamzito ama ni story tu ambazo zinaendelea huko mitandaoni? Achilia hapo comment yako.